Kwa sababu ya kosa lake hili alilolifanya, kuwa na ilmu alafu akawa bakhili kuweza kuwafundisha watu. Ndugu zangu Waislam na tulabu ilmi khususan, haya ndiyo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanatoa wasia kwenu nyinyi na kwa wanafunzi wenu mtakaowapata baada ya kupata ilmu, mwende mkaikusanye ilmu kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni fadhila kubwa kuwa una ilmu alafu unaitoa kwa watu. Mbali na fadhila hii ambayo ameitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wenye kuitafuta ilmu wakaitoa kwa ajili ya Mungu wataombewa ni samaki baharini, wanyama porini, ndege mbinguni. Mbali na fadhila hiyo, watapata dua na tarahum ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, bal anawatakia rehma wanawazuoni wa zama hizi, na mwenyewe akasema hao ndio makhalifa wangu. Wakati aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala khulafai rahmatullah, juu ya makhalifa wangu ishuke rehma ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa makhalifa au kwa wanawazuoni wa zama hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, waman khulafauka ya Rasulullah, ni kina nani makhalifa wako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qal alladhina yuhyuna sunnati wa yuallimunaha ibadallah, makhalifa wangu ni wale ambao watazihui sunna zangu, watasoma alafu waweke kanuni za kuzilinda hadithi zangu na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio khulafau Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema watu ambao wanastahiki dua na kuhurumiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhina yarwuna sunnati wa yuallimunaha nnas, ni wale ambao watazipokea sunna zangu au hadithi zangu alafu watazifundisha watu. Mashekhe zetu tulionao kwa sasa hivi ambao ndio wanaotusomesha, mudir wa madrasati Shamsi al-Maarif na naibu wake na timu yake ya walimu wanaingia katika tarahumi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal na nyinyi tulabul ilm mtaingia kwenye dini hii, lakini kwa sharti hii ya kwamba msome ilmu alafu iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahya ibn Muadh ar-Razi anasema, anawataja watu ambao wana huruma na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu walionayo hawaitoi ikaleta mgogoro katika jamii ya Kiislamu. Ilmu walionayo wanaitoa kwa ajili ya kuwafundisha watu njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Yahya ibn Muadh ar-Razi, al-ulamau arhamu bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanawazuoni wema ambao wamesoma ilmu kwa ajili ya Mungu jalla jalaluhu, Hawa wana huruma na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hata wazazi wao, mababa zao na mama zao kwa watoto wao. Wanasikitika, wanasononeka wanapoona himma za kutafutwa ilmu zinakuwa ndogo. Wanasononeka, wanasikitika wanapomuona mwanafunzi anayo maarifa, anaweza kupokea, alafu hana himma katika dini. Yahya ibn Muadh ar-Razi anasema wanazuoni wao wana huruma kubwa sana kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa, vipi wataweza kuwa wanazuoni wana huruma zaidi kuliko wazazi wa watoto? Akasema, lianna abaahum yahfadhunahum min nari dunya wal ulamau yahfadhunahum min nari al-akhirah. Mababa zao na wazazi wao wanawahifadhi, wanawalinda watoto wao wasipate misukosuko ya ulimwenguni. Lakini hawa wanazuoni kazi yao kubwa na huruma yao, wanawalinda watoto wasende wakaingia katika adhabu ya moto siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni juu letu sisi tulabul ilm, ni juu zetu sisi wazazi kuhakikisha wanaowasomesha watoto wetu tunawalinda, tunawalinda kwa ajili kwa kuwapenda, kuwapa nguvu, kuwasikiliza, bal kuwatii juu ya maelekezo yao kwamba twendeni hivi Waislamu, ilmu itakuwa kubwa, twendeni hivi wazazi, watoto watapata maarifa kwetu. Ndugu zangu Waislamu, kikao hiki ni kikao cha mfano wa haya, na watu wakienda mpaka wakishaanza kuingia kwenye rika la uzee, huwa mara nyingi anakwama kwama, ndio kugwavya gwavya. Lakini insha Allahu taala tunazungumza na tulabul ilm, tuko mbele za mashekhe zetu. Makosa ambayo ni ya kuacha kujua yatajulikana, makosa ambayo huyo amefanya kukosea pia yatajulikana, alafu yatafanyiwa kazi, atatolewa udhuru msemaji insha Allah. Baada ya mazungumzo yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza juu ya kutafuta ilmu, na wanawazuoni tunaye Qatada, naye amesema kwa uzuri sana katika kuhimiza namna ya kuitafuta ilmu, wakati aliposema mathalu ilmi la yuqalu bih kamathali kanzi la yunfaqu minhu, mfano wa ilmu ambayo haitolewi. Mtu anayo ilmu lakini haisomeshi, hawakusanyi watu akawapa ilmu. Ilmu hiyo kamathali kanzi la yunfaqu minhu, ni kama mfano wa kanzi, akiba ya mali uliyoichuma unayo, lakini huitoi. Basi kama umeiweka kwenye mtungi, umeiweka benki, umeiweka chini ya godoro, iko hapo hapo kimya. Ilmu hiyo mfano wake haina tofauti na akiba ya mali ambayo haitolewi, haina faida. Mathalu ilmi la yuqalu bih kamathali kanzi la yunfaqu minhu, mfano wa ilmu ambayo haitolewi, haisemwi, ni kama mfano wa akiba na kanzi ambayo haitolewi. Wa mathalu hikmati la takhruj au la tukhraj kamathali sanami la yaakulu wala yashrab, Mfano wa hikma, busara, maarifa ambayo hayatolewi ni sawa sawa na sanamu ambalo halili wala halinywi. Mazungumzo haya ni yenu tulabul ilm, mashekhe zenu kina Shekhe Samir, kina Shekhe Naibul Mudir na wenzao, mnaiona kazi yao wanayoifanya kwenu. Kazi hii baada ya wao kuchoka kufanya kazi hii itakuwa ni yenu nyinyi. Mkiitoa itakuwa na faida kwa watu, msipoitoa kamathali kanzi la yunfaq minhu au kamathali sanamin la yaakulu wala yashrab. Kwa kuendeleza muhadhara wetu huu, nimependa niwatajie khutba aliyoitoa Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ambayo aliisoma kuwaambia ndugu zake masahaba. Ni khutba ina vipengele vingi vizuri, tuvichukue kwa ajili ya mustakbal wa ilmu mtakayoipata katika kituo hiki. Amesema, taallamu lilma fa inna taallumahu hasana, jifundisheni ilmu, anawaambia masahaba.